Magoti haya. Bwana asifiwe. Umanye muli maina alila kama sikawela ulilanga. Wewe mama, kama ulie machozi yako yakimwagika, Mungu asikie kilio chako na akutendee. Nataka kuambia kwamba anza kulia. Hitaji lako hilo, anza kuambia Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Mungu sio kiziwi. Kuna majira yanakuja na yanapita. Bwana asifiwe. Tuko na usiku, tuko na mchana, tuko na asubuhi. Si ni majira? Bwana asifiwe. Hata kama umelia sana kwa hilo jambo, nataka kuambia ya kwamba ni majira ambayo yanapitia na Mungu anataka akupatie ushuhuda wa kesho. Bwana asifiwe sana. Na kama unataka Mungu akupatie ushuhuda wa kesho, fuatilia kwa majonzi, magoti yako yasilegee. Bwana asifiwe. Mungu ni si kiziwi na ako tu hapa anasikia maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Kama wamama tusimame imara kwa ajili ya kumtetea Kristo. Jinsi neno ni mwalimu ameweza kutufundisha, tufuatilie sana, tuwaombee wazee ili wasikuwe wagumu. Bwana asifiwe. Na mzee nao ukiwa mgumu, shingo ikiwa ngumu sana, itavunjwa tu kilazima. Bwana asifiwe. Kilazima, kwa sababu mama akilia, jua tu shingo kitavunjwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunawaombea wazee wasikuwe wagumu kwa mambo mengi mengi. Bwana asifiwe sana. Legeza kamba ili huyo mama akuwe na uhuru wa kufanya kazi ya Bwana, ili akuwe na uhuru wa kutembea na wenzake, ili akuwe na uhuru wa kufanya chochote anachotaka katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu sana wale ambao walifanya kazi na kwa wakaona siku ya leo inafaa wamtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Umwami afume, usichoke. Nataka kuambia ya kwamba tunataka watoto wetu wafunguliwe, wafanye harusi. Wale ambao hamjafanya, mfunguliwe siku moja pia, siku yenu ifanane kama ya jana. Nataka tusimame tu, tumwambie tu Bwana asante kwa ajili ya siku ya jana, ili Mungu aweze kufungua milango yetu, Mungu aweze kufungua madirisha ya mbinguni, milango ambayo imefungwa hiyo kwako ikaweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Tusimame alafu tupate wimbo kila mmoja.
No excuse which you can say you cannot worship. It is just you are a fool. That is the best name for you. Because this is the time now to worship God. Hii ndio wakati wa kushukuru Bwana, wa kumwabudu Bwana, wa kuambia Bwana asante, tena kukuja na kulisifu jina lake, kwa sababu wakati unasema umechoka, hiyo ndio wakati shetani anaweza kukurudisha nyuma step 3. Haleluya. Bwana asifiwe. So mimi wakati mwingine huwa na drive, wakati mwingine na drive from Nairobi, nafika hata saa 9 ama saa 10, but sitakosa kanisani. Sitakosa kanisani. Kwa sababu najua mshitaki wangu ananichunga na ananiandama, ananiangalia tu. Sitaki kumpea nafasi yoyote. Wala ambao mnajua urefu wa Nairobi mpaka hapa. But you drive, unafika saa 10, 1 hour, unaoga, unakuja kanisani. Kuna wakati nilikuwa ninapanga kesha, nakuwa na maombi Nairobi na watu wa Nairobi, lakini still tena ninajikuta kumbe kesha imepangwa hapa. Unajua ninashuka na naingia kanisani. Ukiona Mungu amenifikisha hapa, usifikiri mchezo. Commitment. Commitment. Ati mchawi hatakosa kuvisit nyoka yake hata sekundi moja. Never. Hatakosa kutembelea nyoka yake. Hatakosa kutembelea miungu yake. Na je, Mkristo? Muislamu ameweka misikiti, wamefanya ujuzi wale Waislamu ambao wana mafuta wamejenga mpaka misikiti ndani ya mafuta, ili hata ukienda tu kukunywa mafuta na imefika masaa ya maombi, You park the car, you go and pray. Those are Muslims. Commitment to their faith. So it's only fools who can say we are tired. Those are fools. They don't know how open heaven operates. Heaven inataka ati ule mtu akasema nimefuna vyakula vimejaa, sasa wacha nipumzike. Give me your heart. Ona sasa. Wakati alisema sasa is my time to relax. Nimefanya vitu vyote. Sina cha kusumbukania tena. Yesu anasema nini? Usiku ule, na Yesu ana Mungu anaku nipe roho ya. Alikuwa amesema nini? Nimechoka. Sasa wacha nipumzike. In fact, wale ambao wamekuwa katika madhabahu haya, na ninawafunza mambo vile kushika mambo ya kiroho. This is the time to give the offerings of marriage. Hata kama huna ndoa, hii ni wakati, hii ndio masaa yako ya kuweka nadhiri, ya kuweka dhabihu ya ndoa, ya kuweka dhabihu. Ati ana wakati ambapo mtu angeleta mtoto wakifu kanisani na yeye pia anapeleka dhabihu na hana mtoto. Look at that faith. Wakati kuhani Eli, wakati wanaweka watoto wakifu na yeye anakuja na dhabihu, wanamwangalia huyu mama kichwa yake ni mbaya, lakini kwa sababu ya dhabihu zake Mungu alimpa mtoto, na si mtoto. Maandiko yananiambia Samueli, nabii mkubwa katika ulimwengu wa unabii. Nabii mkubwa, mtu aseme nabii mkubwa, kwa sababu Ana hakuchoka. Kwa hivyo hii ndio wakati anga ya harusi inapotendeka kanisani na wewe una shida ya ndoa, this is the time to give sacrifice of marriage. Because anga iko inaongea hiyo. Bwana asifiwe. Hauna mtoto, wakati mtoto anaenda kanisani unasema God, I am dedicating mine and I'm trusting for him. He will be mighty. He will be strong. He will be my savior. He will be the savior of my clan. That is how the committed Christians believed. Wakati mimi nilikuwa tunamfunzia kwamba wakati unaenda kuweka wakfu gari la mtu na wewe unafika tu pale unaambia Bwana asante, hata mimi naona ni yangu likibarikiwa, na unatoka hapo mbio mpaka kwa madhabahu unaambia Bwana I am giving for my car. Those are the Christians wanaojua Ukristo ni nini. Mnapoenda kudedicate nyumba ya mtu, mnadedicate nyumba ya nani? Ya mtu. Ukitoka pale unasema Bwana, I can see mine. Kama hiyo ni ya mabati ya blue, I can see mine na maroon. And I'm giving this sacrifice for my maroon house. Hawa ndio Wakristo. Lakini wa siku hizi sijui ni Wakristo za gani. Paulo anasema nani aliwaroga? Who bewitched you? Mbona katika madhabahu haya hashikanishi? Hashikanishi kila msande. Wanaposema piga vikalakala, yeye kazi yake anapiga tu vikalakala. Lakini anapopiga kikalakala akinyamaza, hafikiri na yangu nani atapiga sikalakala. Sisi tulikuwa tunafunzwa kwamba kitu chochote kizuri katika ulimwengu wa roho unakiendea by faith. In the beginning, can somebody say, in the beginning there was nothing, but by the word of Jehovah God, kwa neno lake vitu vikaumbika. Mtu aseme na kwa neno lake vitu vikaumbika. Ask your neighbor, unaumba nini mwaka mpya? Uliza jirani yako, unaumba Hey. In the beginning there was nothing. Hakuna chochote kilikuwepo. Na Waibrania inatuambia kwamba unapokuja kanisani ukuje ukiamini kwamba Mungu yuko. That's how it tells us. 11:6. When you come in the house of God, come believing that there is God. Hata unapokaa hivi, you see God in the altar. You see Jesus in the altar. You see the Holy Spirit in the altar. You see how things are being created. We were told kuna ugonjwa katika mwili wako, unahisi ugonjwa huu, unaona vile Mungu anaingiza damu safi, unaona vile ugonjwa unakufa. You create healthy. Hauwezi kukaa hapa. You must see behind me. Hey, umekaa na unaambia mguu, ninaona vile Mungu anaumba mguu mwingine. I can see my good leg. Ninaona. Ukiamka, it is healed. It's all about faith. It's all about believing. Kusubila. Elisengo omulosi nekasubila sa kuremu. Kuremu, kuremu, mara kakusubila kakukhola kuba wele. Kuremu. Kuremu, kuremu. Hallelujah. Hiyo ni miungu na tunaivunja, tunaiua katika jina la Yesu Kristo. Those are the altars I kill and I destroy by fire, by thunder, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Alikasubila kuremu. Wacha tuseme tena, kuremu. Sakulia na mamlaka mota. We kill, we destroy in the name of Jesus Christ. Bali mundu wanamwima. Tuna senior politician. He cannot greet people. He cannot eat. He cannot shake any hand until aende pale aseme weka msaudia, aweke pale dhabihu. Anaweka hapo 500,000. Anaweka pale 1,000,000 inalala hapo. Unasikia? 1,000,000 amepiga change. Basi kikamao nikefulani nime ngoja kidogo tu, ngoja kidogo. Abako pisi pisi pisi. Basi nyomwe kale mwasima bya free. Mwasima bya free nekelao. Nemba weresia ne bakenda bemba usesi. Na wananiabudu. Vile ninavyokuabudu na hao waniabudu mimi. Narusyao. Kechenga waso mwana kumure kumera. Mtu anakuwa tu wazimu because of 100 shillings. Pesa ambayo ni duni, si chochote, shilingi 50, mtu anakuwa tu kama wazimu. Ni kama amepewa 1,000,000. Why? The force behind the altar. Can somebody say new year? Mwaka mpya. Sitakuwa zuzu na sitakuwa koikoi. Nitaendea hatima yangu, nitaendea nyumba yangu, nitaendea baraka zangu. Maandiko yanasema hapo mwanzo hakukuwa na chochote, lakini kwa neno. Kwa neno. What it requires from you to tap from things of heaven is all about faithfulness, honesty, commitment. Honesty, faithfulness. Uwe na uaminifu, usitafute wewe Tumikia tu Mungu kwa uaminifu. Elisha hakukuwa nabii, lakini alifuata neema ya nabii kwa uaminifu na akakataa roho ya Gehazi. Kuna watu wawili katika maandiko, mmoja alipata faida na mwingine akapata hasara. Kuna mtu alifuata nabii anaitwa Elisha, alifuata Elijah. Gehazi naye akafuata Elisha. Do you understand? Elisha hakuzaliwa kama nabii, lakini kwa kunyenyekea chini ya hiyo neema. Hadi bali moja na wake na ninasema no endelea sakubo musiru. Hapo ni musibi. So tapa kwa sio sio tapo. Oli musibi simba nayo. Hadi ulikale nase ukae katika madhabahu haya vitu vinafanyika vizuri, lakini umekaa tu. You don't work for it. Ati nani? Upumbavu. Mungu akasema ni anani. In fact, that's a language msiseme hapa. Mungu asema hivyo amesikia mambo kama hiyo. Because he can beat us severely. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. At in the beginning, Yohana inasema kwamba hapo mwanzo. Nisomee Yohana mlango wa kwanza. Usikie. So kuna uwezo katika kukiri na kinywa chako. Lazima waambie hali yako, I command you to come in order. My home, my blessings, my health must be restored. And I tell you today, in the name of Jesus. And you believe. What is to believe is by forgetting. Sio nimekuombea hapo, ukitoka you repeat the same problem. Hey. Unapotoka una repeat the same problem. Hapana, hapana. Unapotoka unaamini imechukuliwa na Baba. Unaamini mzigo wangu umechukuliwa na Baba. Magonjwa yangu imechukuliwa na Baba. Shida zangu zimechukuliwa na Baba. Maandiko yanasema hapo mwanzo. Wacha tusikie sasa katika Yohana na anasema nini?
Yohana Mtakatifu 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hadi hapo mwanzo kulikuwako neno. You can see Genesis in John. This is Genesis in John. And John was the only prophet under the New Testament. Yohana alikuwa nabii. Kwa hivyo Yohana revisited the first creation. Akasema in the beginning. Can you read for us please? John 1. Yeah. Tujaenda Genesis, tuko John 1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
nalo neno lilikuweko kwa Mungu.
Alikuwako.
Alikuwako.
Naye neno alikuwa Mungu.
Ani chukua neno liwe mtu. Ambia jirani, take a word and the word to become a person. A word, can somebody come here? Maxwell, come. So this is the word. Stand here, angalia huko. Alikuweko neno ni mtu. Hili neno ambalo umeshika is a person. Are we together?
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Nalo neno alikuweko kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hivyo God is in the word.
God.
God is in the word.
The Word was with God.
And the word is with God.
Naye neno alikuwa Mungu.
Nalo neno alikuwa Mungu. Understand that. So when you read that Bible, you are reading about God. You read the Bible, you read the Word of God as the Word of God reads you. As you read, as you read yourself. As it rebukes, as you rebuke yourself. But most of Christians, we read the Word as we read a magazine. That's why it has no authority.
Vyote Kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote. No. Wait a bit. Vyote. So katika hili neno kuna vyote. Ambia jirani yako, katika neno hili kuna vyote. Again, kwa hili neno kuna uzima. Kwa hili neno kuna baraka. Kwa hili neno kuna ukombozi. Kwa hili neno kuna ushindi. Kwa hili neno kuna ndoa. Kwa hili neno kuna watoto. Kwa hili neno kuna vitu hivi vyote unaona. Kwa hili neno.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Pasipo na yeye neno hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yeye chochote kilichofanyika.
Look at that. Look at that. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno. Alafu nifungulie tena Proverbs 18:20. So this is the word of God. When it's being proclaimed, you open your spiritual antenna. You open your spiritual booster. You search for network. Kuna uwezekano wengi kwa sababu ya damu iliyozaliwa ndani, network ya kiroho ilikufa. Hakuna network. Ni wewe ache kulila piga makofi. Pa, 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 pa. Wamali. Lakini mtu wa kiroho apigi tu makofi. Anapiga akiwa anaona vyake vinaumbika. Anapiga akiona mwaka mpya anaingia nyumba yake. Anapiga akiona mwaka mpya anamiliki. Anapiga akiona mwaka mpya he sees opportunity out of no opportunity. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu waliunda mamilioni Kenya hii. News huwa inatuambia kuna matajiri wa corona. Kuna matajiri wa so wanasema hivyo. Ati kuna nani? Billionaires of corona. Billionaires of corona. When you are, wait, walikuwa wanasema, fellow Kenyans, please sit at home. Somebody says he cannot sit at home. Fellow Kenyans, please, now the disease is so dangerous that just keep in house. Na mtu naye amesikiliza anasema wakati watu nakaa ndani na mimi natengeneza mask. Mask ya kwanza ambayo ni shilingi 10 leo ilikuwa 100 ya kwanza, ikakuja 50. Ilikuwa 150? Yes, 150. Kakiraka tu, kakiraka tu. Mtu anasikiliza yeye wanaposema fellow Kenyans sit at home, yeye anaona fellow Kenyans I see business here. So we have billionaires of corona. Hawa walitajirika, waliunda pesa. Waliunda pesa mpaka walipotaka kuinvestigate ilishindikana, kwa sababu kila mtu alikula. Kila mtu alikula hiyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So katika neno you see the reality. Behind the name you see, behind the word you see the reality. Hadi unaona sasa uhalisia wa neno lenyewe kwamba neno ni Mungu. It is a person. Vile Maxwell amesema hivi. The word of God. So the word is not something just something. It is living. The word is living, a living human being. And this human being is God himself. He wants you to be extension of him. Tell your neighbor, you are the extension of God. Wewe ni mwendelezo wa Mungu. Wakati huo unapeana solution. Kuna solution unapeana si ya shule, si ya degree. Kuna solution tunakaa tu mahali na unaona solution. What I normally say, natural knowledge. Kama kesi kama sangwa, kama inakosa wakati tena ke skuli ta wikala sabu ndo lola sisala sino. Lola sisala sino, si kuola si Unaona? So natural knowledge kama kesi kalinganisha sisi ale Yesu. Lakini musulune kecha nekekhala, there's no problem. Mara mbona unasema paka Mungu mwewe. Leo ni siku ya mama. Leo ni siku ya nani? Kikombe ya uji iko pale, kifuria sifu yase kama harusi yao. Omwana kalile kwa kasu kale kasani lyano, ali kama kesi kwa mama bolanga ndo sina. Kama kesina. You cannot call that natural knowledge. That's any natural stupidity, foolishness. And only musiru bukesi will stagnant, a wheelbarrow mind. Somebody say wheelbarrow mind. Mpaka aambiwe tengeneza meza. Wheelbarrow mind, wananibebea meza, wananiletea hapa kwa side, lakini hawaoni nataka niwe na kitambaa. Wheelbarrow mind, leta kitambaa. Atitengeneza hii kitambaa. Unaona hii msalaba unakuja imekaa upside down. Mwenye ana akili hapa anaona hiyo msalaba iko na shida, anainyorosha. Haleluya! Mtu aseme mwaka mpya kae chini. Sitakaa kama koikoi. Nitatumia wakati wangu sawa sawa. Unajua wakati ni mchache, acha nikwambie. Hii maisha Bwana amekupa ni machache, wakati unaishi kila siku na minus. Maisha ni machache. Mama mshauri, ni machache. Maisha haya ni machache. Fanya kile unaweza kufanya sasa. Hapana sema kesho. Putting things in order. Hii design ya madhabahu hapa. Mimi sio engineer, but I designed. Unaonaje madhabahu iweka hapa? Lakini mimi sio engineer. I'm not an engineer. Lakini I am an extension of God. So I can go in the office of engineering and tell God, how do you look? How can this church be built? Nakaa huku peke yangu naangalia mbele. Na picha inakuja, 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 inakuja. Basi, I start implementing. Nikasema msalaba huwezi toka huko ukahamia hapa. Lazima msalaba uunganike na madhabahu. Lazima msalaba uunganike na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini Yesu alikuja kutukomboa? Tunapatanishwa na Mungu kupitia kwa njia ya msalaba. Amen. Wikala muntu mwo. Mtu anakaanga kwa nyumba yake. Haoni kasoro. Kuko ya kazi. Leo ni siku ya mama. Kufagia ni kazi, kuoga ni kazi, usafi ni kazi. Sasa wewe boma yako ni chafu. Bwana nani atakaa kwako? Huku Isinga musango. Ruth inasema ati Ruth, leo ni siku ya mama. Mama pigia Bwana makofi. Leo Musa leo. Wanasema Proverbs of this. Yes. Ninyi wamama mnachezanga tu. Naona masaa ni personal. Mtatoroka.
Methali 18:20.
Amen.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Tumbo la mtu 2024 itajazwa na maneno ya kinywa chako.
Matunda ya kinywa chake.
Matunda ya kinywa chako.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima.
Na uzima.
Kama sema mauti na uzima iko katika ulimi. Wewe ni msichana hujaoleka, lakini unasema wanaume wote ni wabaya, na hujaoleka, umeumba. Mwenye utampata atakuwa anatuanga wewe kila siku, kwa sababu ni hayo ulitamkia anga yako. Mwanamke mwingine anasema, Utapata mambo ya Mario. Hiyo ndio umeumba. Watu pumbavu. Watu, nyinyi unaambia watoto wako nyinyi pumbavu. Basi utakuwa watoto pumbavu. So learn to speak positive with your mouth. Learn to confess positive. Learn to confess peace in your house. Learn to confess blessings in your house. Learn to confess blessing upon your children. Hapana tamka tu maneno. Biblia inasema, Biblia bora. Hiyo ndio utapewa. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ulichimu toka chini abantu. Ese ngule mtu kata. Kwisha. Ese ndio kula ni kwisha. Why? Hayo ndio umeumba yamekugo. Bwana asifiwe. Stop thinking about small things. Create. Be people of creativity, innovation. Creativity and innovation is all about natural knowledge. Creativity and innovation is all about natural knowledge. And you create an idea. Mimi nikifikanga tu hivi, niwe hata kwa maaskofu, niwe wapi, things goes in order. Ambia hapa hapana. Na it must go as I think. Na wakati utasema pale wewe uone. Uliona. Uliona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi jambo siba. Basi jambo siba babi. Basi jambo siba kora. Wanaume ni namna hiyo. Basi Biblia inasema hiyo ndio utashiba sasa. Hiyo ndio unashiba.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Ehe. Wale waupendao watakula matunda yake. Mwaka mpya usikubali kukaa na mtu anayeongea nonsense. Usikubali, kwa sababu siku zinaenda, miaka inaenda. Don't allow yourself, don't allow your heart to be contaminated with nonsense. Pata kana rafiki, pata kana mtu hana ideas. Hana ideas. Kaa na mtu wa ideas. Amen. Kaa na mtu wa ideas. Hapana kaa na mtu anaongea juu ya vile alipigwa jana, vile alilala njaa, vile maisha ni magumu. Mwaka mpya hakuna maisha magumu. Mwaka mpya tutashinda. Economy ya Mungu iko sawa. Na mtu aseme economy ya baba iko sawa. By the way, we must stop this language kwamba si bala sibi, ewe ni omubi, ewe ni omusiru. Si bala si rahisi sana. Si rahisi kabisa. Si bala si rahisi kabisa. Ewe ni weshi. You have shortage of ideas. Shortage of ideas. Shortage of ideas. Look at your neighbor. Mwambie ideas zako ni gani? Usikae wa mama. Don't waste time na mama wa vitina. Don't waste time na mama anaongelesha vile amefail, atakuambukiza kufail. Atakuambukiza kufail. Kaa na mwenye anafaulu. Bwana kaa na mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwanaume, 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 mwanaume. Wewe utakuwa mwanaume. Maandiko yamesema katika Proverbs 31:10 kwamba mwanamke wa akili anatafuta pesa, kwa pesa yake akanunua shamba, akanunua plot. Mwanamke wa akili. Hapana wewe, mseja, kana sikakonile muntu ta, hana, irao wesibo wala koleji, rao, toroka. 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 Excuse after excuse. Excuse after excuse. Speak positive. Unakaa kila siku, kila siku kulialia, kulialia, kulialia. Nje na watu wanafungua Mpya. Wakati unasema NJMP, mtu anaye leo mtu ako show house. Showroom, somebody is in showroom right now as you are speaking. Hii madakika tunaongea saa hii. Mtu anatoa brand new cash 15 million ya mtu. Ne wemika ke kunania. Epiki mechi pikipiki chinania. Shilingi 100 kwa pikipiki ba. Somebody somewhere in the showroom aka anatoa brand new V8. Brand new Mercedes Benz. Unaona? Wakati unakaa kwa nyumba, ese enju ngoro bandoka. Ese kwa mpaka bando. Mtu ametafuta fundi, amedeposit 20 million. Nyumba. Ukitaka kujua wewe ndio una shida, enda supermarket. Hakuna siku supermarket itakosa wa kununua. Hakuna siku supermarket itakosa wa kununua. Wakati umebeba kama maziwa kamoja, mtu anasukuma ka trailer hivi. Na akubira na akulola. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hey, enda supermarket uone. Enda kwa hardware. Enda kwa hardware. Ndio utajua pesa iko. Wewe unasema kujenga ni shida. Kwa hardware wako anapiga hesabu imefika 200,000 na mtu anatoa tu amebeba, anafungua vibunda mbili hivi na kanusu anapeana kujenga nyumba. Mwaka mpya katika jina la Yesu. I'm praying for you. You will change the narrative. I say you will change the narrative. You will change the confession. You will walk with serious minds. Katika Methali 13:20. Methali 13:20. Hapana tembea na mtu wa nonsense. Mtu hana ideas. Mtu hana vile ataanza biashara. Mtu hana opportunities. Hana akili, yani ukasiwe wewe nga winyukhanga sa kwinyukhana kwikhala na kucha khukona. Ndio kama huo. Anayeongea upuzi, asiyefanya chochote. Hallelujah. Can you pray? Pray, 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 pray. Open your mouth and tell God, new year, I can't afford to lose this year. This year is mine. Huu mwaka ni mwaka wangu, na ninaamini kwa mabadiliko, ninaamini kwa kujengwa kwa familia yangu, ninaamini kwa kujengwa kwa biashara yangu, ninaamini kwa kuanzisha biashara, ninaamini kwa kuanzisha kiwanda, ninaamini kwa kuanzisha. I am going to be a tool of improvement, a tool of help in the society. I am going to help my society. I'm going to help my Republic of Kenya. Nitakuwa mjenzi, sitakuwa wa kulalamika na kulialia na kugombana. Sina wakati hiyo. Mungu nisaidie. Ambia Bwana, nimechoka, sitaendelea kulalamika. I will use that opportunity. Pale ambapo hakuna biashara nitaanzisha hapo biashara. Pale hakuna maono nitaanzisha maono. Na mwaka huu natabiri ushindi wangu. Ninajitabiria kufaulu na kushinda katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. May God help you people. That's why 2024. Nawashukuru sana. Nashukuru kwaya, nashukuru kila department. Mwaka mpya nataka kuongeza maarifa. Kwa kila kitu, maarifa mapya, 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 mapya. Kila kitu. Kila kitu. Wewe ukiona hapo mbele, si kuna mabadiliko? Kuna mabadiliko, hakuna mabadiliko? Kuna mabadiliko. So can you reflect this change? Mungu awabariki aliyeleta stand.
Mungu akubariki sana. Familia ya mzee wetu Leonard na mama. Mungu awabariki na awatende mema. Mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Chairman ukiwa hapa na secretary mjue kuna TV zililetwa. Tunataka mwaka mpya tu hapa na 2 screens. Na tuwe na projector as I preach inatupwa pale. Hiyo ndio vitu nataka mfanye. Ofisi ya mama kanisa na wengine walileta kwa ofisi yangu, wanaita nini? Water what? Huku la kama kongeni walimikhala kukutana. Then you have a problem. Kununua tu maji peke yake. Hiyo box imekaa, hiyo mashine imekaa kwa ofisi yangu sasa ni miezi 2. Wote vimekaa hivi. Yaani mko na mlia? Hiyo pia ni mkutano. Hakuna mtu anatafuta baraka hapo. So mwaka mpya nataka uniform. Wenye mnaimba kwaya, sio ni uniform moja tu. Have a variety of uniforms. We want to see the reflection of church and the beauty of the house of God. Have varieties of uniforms. Mutafute maarifa ya kuboresha nyimbo zenu. Ni mwaka mpya, mwaka wa kujengwa, mwaka wa uwepesi, mwaka wa ufahamu, mwaka wa utukufu wa Mungu. Huu ni mwaka wa utukufu, na mtu aseme ni mwaka wa utukufu. Space ambayo ni kama hapa na hapa, of which hata wenye wanacheza siku yao ingekuwa mzuri, ingeharibika. How can you just you create space? Nikamwambia kina mchungaji Mika, rudisha hii hema, ngoa vile iko. Wakaingoa, wakaisongesha kwa choo, wakaisongesha kwa jikoni. Innovative. Chimo ni chote kwa hiyo jikoni. Mungu hapo oh. Can you pray that God gives you a special eye? Macho tofauti. Unajua hii macho vile tuko hivi, kila mtu ana macho yake, si ndio? Mimi nikikuona na kuona tofauti. Mimi nikikuja kwa boma yako ninaona tofauti. Sasa watu wanajiita baba inalo na Mungu masimu mfano. Ishida hizi na baba. Bwana asifiwe sana. I pray for you people as you serve under the grace of prophetic altar, madhabahu ya unabii. May God give you prophetic eyes. I am saying may God give you prophetic eyes that you see different. Ukisimama mahali wakati watu hawaoni kitu, wewe unakiona. Mimi naposhuka tu kwa gari hivi, pap, na bwana kama kwa. That's why I always with my brother Mika here. You have troubles. Mika, Bwana asifiwe. You have troubles always. With my elders here. Always you have troubles. Sikila ani kanyumba zetu chimo chile cha bungos mumbele. Just forgive me because my eyes were created prophetic eyes. Inaona tofauti. Amen. Yeah. Na muombe tu mwaka mpya kwamba Mungu awape hiyo macho na kazi itakuwa rahisi hapo. Kama vile nilikuwa naambia ofisi jana, leo asubuhi nikasema Mungu amefungua sisi mpaka hapa. Lakini hata pamoja na space, tuna space tulikosa kuwa na macho ya kutengeneza hapo, ingetosha. Bwana asifiwe. So mnisaidie mwaka huu tupanue huku na huko chini wale tumepanua. Na mtu alisema kitu juzi, aliniambia nasikia kama pastor huyu anataka kuhama. Nasemea hii asisikie, mtu asisikie. Waliweka mic chini, asisikie. Sasa anataka kuhama. So uniombe. Uniombe. Bwana asifiwe. Tukipanuka mambo yetu yote naishia hapa. You can imagine tukiwa na hiyo space Kwamba wengine walikuwa wanasema kwamba kwa nini niliruhusu watu wakakisiana hapa? I'm trying to restore the first love. Upendo wa kwanza. Yaani omundu nakisa omusecha wewe, omundu nakisa omukhasi wewe, akosilesi. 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 That's the expression of love. Amen. Na hiyo ndio tunataka. Hatutaki limitation. Hallelujah. Badala mtu akimbia apite yeye aweka hapa sadaka pia wampendeko ke halali. Hallelujah. Kwa hivyo kanisa, maisha haya Mungu anatupenda sisi sote. God love. Ambitions ni kuanza kufanya nini? Kusave pesa ya mtoto kusoma na hujapata mtoto. Watu wa insurance. Watu wa insurance unajua wanafanya nini? Anakuambia hii pesa itasomesha mtoto university. Unajuaje? Unajuaje kama tuko university? But with the person with ambitions, he will go for it, trusting that his child will reach university. Insurance people, they will say, nyumba yake itachomeka. We want to insure this house, it can burn down. Insurance people, we pay money to protect this cars, it will get accident. Ambitions. Hallelujah. New year, ninaombea watu wa Mungu katika jina la Yesu kwamba hamtabaki pale mlikuwa. Lazima kila mtu atainuliwa. Lazima kila mtu atafunguliwa. Lazima kila mtu atafunguka akili zake. Lazima kila mtu akili zake zitawaza vyema. And we run away from fools. Have a positive mind. Have a positive ideas. Have a positive attitude. Have a good mindset. Change the way people think. Think otherwise. Think outside the box. Tell your neighbor, think outside the box. Don't think within the box, but think outside the box. Amen. Ninakemea maroho za upumbavu. Nakemea hadithi za nasaba ambazo Paulo anasema mjiepushe nazo, hadithi zisizo za maana. Ninakemea uchawi Jezebeli, roho spirit ya limitation, madhabahu ya Jezebeli yanayopumbaza macho ya watu wako. Ninakemea kila aina ya upofu, ninakemea kila aina ya upofu, ninakemea kila aina ya upofu, kila madhabahu ya laana na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Damu waliozaliwa ndani yao ya mila na desturi, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu na nyamazisha every resisting spirit, madhabahu ya majoka ambayo amekalia akili za watu, madhabahu ya uchawi, ya umasikini, ya kuhangaika, ya kutengana, Jina la Yesu Kristo ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Maroho za kutengana, maroho za kutengana, maroho zinazovunja ndoa ninazikemea. Miungu ambayo watu wanaabudu ambayo ni kinyume na mpango wako, ninang'oa hiyo miungu katika jina la Yesu Kristo. Ulinipa uwezo juu ya nge, nyoka na nguvu za yule adui. Nachukua hayo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. I silence every spirit. Ninaharibu pesa za watu wako zilizorokotwa, biashara iliyorokotwa, biashara iliyorokotwa, pesa za kazi zilizorokotwa, ambazo watu wako hawafanyi maendeleo, hawapanuki kimaisha, kumbe ni uchawi. Ninaharibu, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Naachilia utulivu katika anga ya watu wako, naachilia urejesho. Ukuta uliobomoka utajengwa, nyumba zilizobomoka zitajengwa, maono yaliyobomoka yatajengwa. Unaachilia wepesi katika macho ya watu wako, unafungua akili yao upya, watawaza tofauti kulingana na neno lako. Asante kwa ibada hii, asante kwa neno lako. Naombea wamama ufanisi, kwamba mwaka mpya utawapa maono makubwa kwa ajili ya kanisa lako, utawapa maono makubwa ya kubeba familia zao. Asante Bwana wa majeshi, pokea sifa, pokea utukufu. Na achilia uponyaji katika kila mwili. Naombea watoto wetu ufanisi, hekima na maarifa. Wanaonitazama naachilia kibali, naachilia muunganiko katika ulimwengu wa roho, maana mkono wa Mungu sio mfupi. Na nena uzima na ushindi katika maisha yenu. Asante maana Mungu unatenda. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Sawa sawa, amen. Piga Yesu makofi mazuri unaposimama. Amen.
Omwami Yesu yangula,
Amen. Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Tulia in the name of Jesus. Be restored. Amen. Amen. Amen.
Omwami Yesu, Yesu yangula,
Mtu apige Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Amen. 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 Kama umechukua sadaka yako, tunajaribu kujenga misingi iliyobomoka. Nenea sadaka yako katika jina la Yesu. Nenea sadaka yako. Nenea sadaka yako. Nenea sadaka yako. Speak. It will not go in vain. Mwaka huu hautaenda bure. Lazima nitabarikiwa. Lazima nitajenga. Lazima nitakombolewa. Weka light. Sitaki giza kwa kanisa. Tafadhali, sitaki mzee kuambia. Nataka kila kitu kuonekana. Service ikiwa inaendelea, let the lights be on. Amen. Asante. Namuuliza Catherine kuombea sadaka katika jina la Yesu. Sitaki offense hapo nyuma. How many of you will help me to expand the territory for the kingdom of God? Can you stand up in the name of Jesus?
That you will help me, mtanisaidia kwa sababu naona hiyo ni limitation. Hiyo plot tulipima ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi gani? Zilikuwa December. Yes, December na hatujapanua. Hapana, na hii ni 2024. Mtu ambaye atasimama na mimi, nataka tutoe hiyo limitation ili pia na nyinyi penye mnaenda mpanuliwe. Hata kama tutasharika tutamaliza, lakini tutamaliza kwa jina la Yesu. Amen. Basi Maxwell, uranje ndorie baba. Enye bado wako ndo hapo.
Nengula kimisumari chikilo chibili.
Utanunua misumari kilo 2.
Kilo 2.
Piga Yesu makofi. Misumari kilo 2 kutoka kwa Maxwell.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Badala ya kutafuta fundi, sisi wenyewe tutakuwa fundi.
Nyinyi wenyewe mtakuwa fundi. Asante. Yeye atapeana services ya ufundi. Basi kama una shilingi 1500, 200 kuniletea hapa. Tunataka tununue post za cement. Tuhakikishe kwamba zimekaa kwa kona zote huko nyuma. Tuone vile tutapanua mabati, alafu tuone vile tutanunua waya huko nyuma. Hata ukiwa na mema, kwa hivyo matangazo ichukue dakika 5 strictly and then tufunge mkutano. Leo tumemaliza saa 7 kamili. Piga Yesu makofi. Na tunataka mwaka mpya tuendelee hiyo masaa kusudi wenye wanatoka mbali kama kina Rebecca wawe salama kurudi Kakamega. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema.